Yes, nawakaribisha katika somo la siku ya leo. Nataka kuwakaribisha kwenye somo la leo. Somo la leo ni baadhi ya masomo ambayo ninayapenda sana. Ukipenda kuandika, you can write. If you want to write the verses, you are free to do that. Topic ya leo inasema wazaliwa wa kwanza kwa kuzaliwa na wazaliwa wa kwanza kwa kustahili. Hiyo Kiswahili sijui kama this elderly people from German, I don't know if they have heard what I've said. I'm saying this that the firstborns by birth and the firstborns by rights. When I say by rights, I mean people who deserve, not necessarily they were firstborns, but they deserve the rights of becoming a firstborn, the privileges of becoming a firstborn. Nataka nikuambie unayenisikiliza katika masaa haya, indeed Mungu anafanya kazi kwa namna ya pekee sana. Hear me. Mungu anafanya kazi kwa namna ya pekee sana sana sana. Mungu wa mbinguni anafanya kazi kwa namna ya pekee sana. Ninapozungumzia neno firstborns kwa kuzaliwa na firstborns kwa kudeserve, kwa sababu wanafaa kuitwa firstborns. Huo kuitwa firstborn ni mzigo, is a burden. If somebody calls you a firstborn, it is not just a firstborn, yani wewe ni firstborn tu. No, it is a burden. And by the way, a good and precious burden if you are a firstborn. Let me see by show of hands if you are a firstborn. Kwa kuzaliwa. Oh, great. I can see. Wow, great. God bless you so much. So we have firstborns here. Now, me, by the way, I'm speaking to firstborns today, and I am requesting you that you listen carefully to the very end. I'm very sure you will be so much blessed by this presentation.
Amen. Amen.
If you are not a firstborn, wewe unayestahili pia kuwa firstborn, ijapo si mzaliwa wa kwanza, this message is for you also. Sasa sikia. Na I want to tell you, nataka niwapatie picha, nataka niwape picha ili uone kitabu cha Numbers, Hesabu 3 na fungu lake la 13. I'm giving you a background ya somo hili. Unapoangalia kitabu cha Hesabu 3 aya yake ya 13. By the way, Biblia inazungumzia kuhusu wazaliwa wa kwanza. Tena inawazungumzia in a very beautiful way. The Bible speaks about the firstborns in a very beautiful way. I don't know what the Bible says in Numbers chapter 3, verse 13. If you are there, please read.
Inasema, kwa kuwa hao wazaliwa wa kwanza wote ni wangu.
Inasema, Yes, all the firstborns, the Bible says, are mine. And so,
Katika siku ile niliyowapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri,
those who are competing, wale ambao walikuwa na compete. Unajua, by the way, yale ni maneno nimeongeza, lakini ninayaongeza katika context. I'm not outside the context. So the Bible says, wazaliwa wa kwanza katika nchi ya Misri, Mungu aliwapiga. He struck them. Wazaliwa wa kwanza wa Misri, awe ni mnyama awe ni nani, Mungu aliangamiza wote. Why? Kwa nini? Can you finish that?
Nikajiwekea wakfu
Nikajiwekea wakfu
wazaliwa wa kwanza wote wa Israeli,
wazaliwa wa kwanza wa nyumba ya Israeli,
wa wanadamu na wa wanyama,
wa wanadamu na wa wanyama, Watakuwa wanani?
watakuwa wangu.
Jamani.
Jamani, muinulie Bwana mkono, mwambie Bwana jina lako lipate sifa. Kwa hivyo Biblia inasema ukiwa ni mzaliwa wa kwanza, if you are a firstborn, the Bible says you belong to me. Mungu alipoangalia, you know God saw the Egyptians had their firstborns. And God knew that this firstborn will compete with my very people. And then what God did is struck them dead, all of them. Ili ajitwalie watu ambao anawaita, aliwaweka wakfu. Oh, haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu akajiwekea wakfu watu wake, anawaita they are my people. You know, hilo ni jina kubwa sana. That's a big name. Hilo jina la kuitwa mzaliwa wa kwanza is a big name. Wengine hata wafahamu maana ya neno kuwa firstborn. Hawaelewi. Lakini leo ninaomba Mungu wa mbinguni akusaidie kuelewa. Nilikuwa ninasoma mafungu ambayo sitasoma yote kwa sababu for the interest of time. But I read, but if you read, we are not reading it. I'm just giving you, you will read. Utasoma kwa wakati wako. If you read Deuteronomy chapter 21 verse 17, kitabu cha Kumbukumbu 20, 21 verse 17, Biblia inasema kuwa hata kama, elewa hiyo, hata kama mke wako wa pili ama watatu ambaye hukumpenda, lakini hata mtoto akizaliwa, the firstborn, huyo mtoto apewe right zake zote za mzaliwa wa kwanza. Na sijui kama unaelewa their rights for firstborns. I don't know if you know the privileges they enjoy. Right, the rights and the privileges that the firstborns enjoy. I don't know if you know it. If you do not know, nataka uelewe leo ya kwamba kuna privileges nyingi sana ambao for sure you cannot be compared with the ordinary people. Let me use the word ordinary, referring kwa watu ambao sio firstborns. You cannot be compared na watu ambao sio wazaliwa wa kwanza. You have privileges. And if you are a firstborn, for me I was not sikuwa privileged kuwa firstborn. Hata ninatamani sana Mungu angenifanya niwe firstborn. Hallelujah. What I'm saying, for those who do not understand, I'm saying that I'm not a firstborn from my mother's womb. There is a firstborn, but I really desired to be a firstborn. Sasa msomaji, sasa tunataka tuende kwenye fungu la lingine ili tutambue Mungu hufanya kazi na wazaliwa wa kwanza. Sikia, nataka niwapatie a classical example from kutoka vitabu fulani hapa, kitabu cha Warumi. Na by the way, hatutasoma vile fungu, lakini tunaweza hebu nisomee kitabu cha Mathayo 1:25. Mathayo 1:25. Matthew chapter 20, chapter 1 verse 25. Matthew, yes, what does it say?
Inasema, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe.
Hebu soma vizuri na usiweke kipaza sauti karibu na mdomo, nafikiri sikuelewi. Kuna echo. Ehe, can you read it, repeat again?
Mathayo 1:25.
Yes.
Asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamuita jina lake Yesu.
Ehe. Akamwita jina lake Yesu. I don't know if it has brought what I wanted. And knew her not till she had brought forth her firstborn son, and he called his name Jesus. You know, the Bible is talking about Mary Magdalene. Not Mary Magdalene, Mary the mother of Jesus. And the Bible says that Joseph knew her not till she had brought forth her firstborn. And the firstborn son, his name is Jesus.
So Yesu ni nani? Ni mzaliwa wa kwanza. Yesu ni nani? Ni mzaliwa wa kwanza. Biblia inazungumzia nini kuhusu mzaliwa wa kwanza? Kwenye kitabu cha Colossians chapter 1 verse 15. Who is Jesus Christ? Who is Jesus Christ? Who is Jesus Christ? Yesu ni nani? Wakolosai 1 fungu la 15, msomaji hivyo anasema.
Yasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana.
Yes. Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Firstborns, ninyi ni mfano wa Mungu asiyeonekana. Can you say amen? By the way, I don't know if you followed it very well. If you are a firstborn, you are an example of God who is not seen, who is the image of the invisible God. We are the image of the invisible God. If you are, kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, nataka usikie vizuri. The firstborn of every creature, huyo ni Yesu. Huyo ni Yesu. Yesu ni mzaliwa wa kwanza. Mungu anafanya kazi na wazaliwa wa kwanza. God works with firstborns. Oh, hallelujah. Mimi nafikiri hata nisiposema amen, walio wazaliwa wa kwanza, amina yeye inastahili ivunje baa. Yes, those who are firstborns, you need to say to praise God even more than those who are not. But I will tell you something at the end. Nataka ufuate vizuri. I'm also a firstborn, not by birth, by oh, hallelujah. You know, I love the word of God. You see, everybody is brought on board. Kila mtu anajumulishwa kwenye njia ya wazaliwa wa kwanza. Uliye hapa usilie sana. Kama wewe uko mzaliwa wa kwanza kama mimi, uliye hapa tambua wewe pia ni mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Oh, haleluya Jesus. Yes, hata mimi ni mzaliwa wa kwanza. Sasa tunaangalia, ngoja tuendelee kidogo. Sijui kama unasikia kama kuna echo kidogo. Sasa sikia. Sitaki kuwasomea mafungu mengi, lakini elewa hivyo vile ninavyofahamu, ninavyowaambia. Mungu hufanya kazi na wazaliwa wa kwanza. Na nataka nione sasa tuangalie kwamba tumeangalia picha ya Yesu kwa muhtasari, lakini nataka pia tuangalie wazaliwa wa kwanza walikuwa na burden gani ya kufanya. Wazaliwa wa kwanza walikuwa na majukumu ya namna gani? Ili tutembee pamoja. Mimi bado ninawapeleka pia kwenye maneno haya. Mzaliwa wa kwanza, the firstborn, alikuwa afanye nini? Nataka uelewe hivi. Mzaliwa wa kwanza ni kipi alikuwa akifanya ili kudhihirisha ya kwamba indeed yeye alikuwa ni mtu ambaye ni mcha Mungu? Ni nini ambaye alikuwa afanye? By the way, let me tell you, if you didn't know, I want to tell you if you didn't know. There is a way that God operates. God operates pamoja na principles fulani. Mungu hufanya kazi kwa principles fulani. Elewa hivyo. Ukikosa kutembea na principles hizo, you will lose even your birthrights. Uzaliwa wako utapoteza tena vizuri sana. Na usikia. You know, Biblia ni tamu sana. Biblia ni tamu sana. Watu wa Mungu, sikia. The Bible says he must acknowledge the firstborn and give him a double share in all that he possesses. For he, the firstborn son, is the first fruits of his strength. The right of the firstborn is his. Now, so mumeelewa hilo, hata sitaki kulielezea, lakini elewa hivi. Kwa nini Way. Why? Number one, he was a beloved of God. He was a beloved of God. Number two, kwa nini Mungu alipatia special treatment kwa mzaliwa wa kwanza? Number two, he stands in the Father. He stands in the Father. He perpetuates or perpetuating his memory, the memory of the Father. When the Father is long gone, wakati baba ameaga, mzaliwa wa kwanza anabeba majukumu ya baba. Mzaliwa wa kwanza, ile memory. Memory kwa Kiswahili ni kusemaje? Kumbukumbu za baba, shabaha na malengo ya baba anayeendeleza. Mzaliwa wa kwanza. Nataka nikuambie unayenisikiliza kwa jina la Yesu Kristo. Nataka uelewe vizuri unayenisikiza hapa. Hakuna shortcut. Kama wewe huwezi kumtii mzazi wako, you lose your birthright. Ukikosa kuwatii wazazi, hata kama utakuwa tajiri wa kupindukia dunia hii, you are nothing before God. That's how God operates. Wacha nimalizie hiyo andiko ndio uelewe vizuri ninachosema. And makes a father into a father, revealing his latent power of parenthood, thus carrying the family name. Yani in short, mzaliwa wa kwanza ndiye ana carry the family name. Ana carry the family name. Wale ambao mko hapa, kila mmoja ametoka kwa background tofauti. Mimi nabeba jina la baba yangu, anaitwa Nyarondia. Hello? That's my father. My father died, alikufa. Lakini alipoaga huyu baba yangu alijua ameacha kijana anaitwa Mwaniki. Alipoaga akiniona alirest akijua ameacha mtoto wake. Ndiposa akaniambia, mwanangu, wakati ukipigwa vita, maana unaweza kupigwa vita ukiwa mchungaji, kainyoshe Biblia. Aliniambia hivyo, na sitawahi kusema, sijui leo imekuwaje nikasema. Aliniambia ukikosewa beba Biblia, na when he rested akijua ndipo yeye haliridhika, kwa sababu he left somebody who will carry his memory, who will carry his name mpaka kuendelea. Number 3, special treatment zinapatiwa mzaliwa wa kwanza. Kwa nini? He was obligated to support their unmarried sisters, hence the entire family of his father, plus assets. The firstborn. Firstborn were to dedicate their lives to the divine service. Before I say that, jambo ambalo ni vizuri uelewe. Mzaliwa wa kwanza alikuwa hana mapendeleo. Mzaliwa wa kwanza hana mapendeleo. Anapenda dada zake na ndugu zake, wawe wabaya wawe wazuri, anawapenda equally. Can I hear somebody say amen? Unajua sisi huwa tunakosea sana kwenye jambo hilo. Sisi huwa tunakosea sana kwenye jambo hilo. Mzaliwa wa kwanza anabeba hata wasichana, watoto wa baba walioachwa na hawakuolewa, anawasupport. Did you know that? If you didn't know, then know that point as well. By the way, very important. Ya kwamba kumbe mimi Mzaliwa wa kwanza lazima nibebe majukumu ya ndugu zangu. Wengine ndugu zangu, labda kuna ndugu aliyeaga, kwa mfano niseme, lakini God forbid wasife, waishi milele. Haleluya. Kuna mtu anaweza kuishi ndugu zake wafe? Waishi. Lakini nachosema ni hivi, kama baba, kama kuna any problem, wewe you are an arbiter in that family. Unasuluhisha matatizo ya familia. Nataka nikwambie mpendwa unayenisikiliza hapa, wewe ukiwa mzaliwa wa kwanza, beba majukumu ya nyumba yako, ya nyumba yenu. Usiseme kwamba mbona kila saa wageni wanakuja kwa nyumba yangu. Si ni wewe ni mzaliwa wa kwanza. Beba jukumu ndio hilo la mzaliwa wa kwanza. Ndio maana ukapewa double portion of inheritance, isn't it? Ya baba yako. By the way, did you know, kama wewe ni mtu wa Mungu, jua umebeba haki ya mzaliwa wa kwanza, privileges zote unazo. Hiyo ndio habari njema. Kuna watu ambao wanalalamika sana. Nataka nikwambie hivi. Ninataka nikwambie kwenye point hiyo. Kuna watu ambao wageni huenda kwao sana. Anaweza kuwa huyo ni last born, lakini kama yeye ndiye anapokeanga wageni wanapenda kwenda kwake, wakitoka bara, wakitoka US, kama wale wageni wametoka New Jersey na wale wametoka German. Mgeni akija tu ukiona anakuja kwako haendi popote, hiyo ni dalili. It is a sign you are what? Wewe ni mzaliwa wa kwanza. Wangapi wanapendaga kupokea wageni sana kwa nyumba zao? Wewe kuanzia leo tambua wewe ni mzaliwa wa kwanza. Hata kama si kwa kuzaliwa, wewe ni mzaliwa wa kwanza by right. By the way, it's a very important point kwa wewe kuielewa. Pokea wageni. Niliwafundisha siku nyingine kuhusu ukarimu, na sijui kama mnafuatilia hiyo. Niliwafundisha kuhusu ukarimu. Kama umesahau, nenda kwa YouTube utaona hayo maneno. By the way, nikikwambia kitu kakizingatie, ni sauti ya Mungu. Kuna kitu Mungu anataka kuwafundisha siku ya leo. Wale mnakaa, kama kuna mtu ambaye anakaa na uchoyo, nenda uchoyo kauzike. Wazaliwa wa kwanza si wachoyo. Haleluya. Wazaliwa wa kwanza si wachoyo, si wachoyo, si wachoyo kwa jina la Yesu. Penda watu. Nataka nikupe mfano wa Yesu. Yesu ni mzaliwa wa kwanza, hakuwa mchoyo. Anapoangikwa kwenye msalaba, anapolia, hata hakuweza wale waliomtundika kwa msalaba, yeye hakuweza kuwalaumu wala kuwalaani. Lakini kama mzaliwa wa kwanza aliyechukua mfano akasema, Mungu wasamehe kwa sababu hawajui kile wanachokitenda. Hiyo ndiyo tabia ya mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza anasamehe. Haya, jambo lingine, mzaliwa wa kwanza was to dedicate or were to dedicate their lives to the divine service in the temple. Mzaliwa wa kwanza maisha yake yote ni hekalu. Sijui kama unapenda kuwa ndani ya kanisa kwa maombi ya midweek prayers, kwa maombi kanisani, mimi sijui, lakini ninakuambia kinacho Mungu anachotaka. Mzaliwa wa kwanza anakuwa na utumishi ndani ya kanisa. Jamani, haleluya, watu wa Mungu. Kama unanisikia nipungie mkono. Bwana Yesu asifiwe na ubarikiwe sana kwa jina la Yesu. Kama ni mzaliwa wa kwanza, support kazi ya Bwana. Kuna mtu aliniambia hapa wakati tukiongea ongea hapa, she told me that, "Pastor, I really want to support God's work. If there's a crusade that you intending to make one, just tell me, I will sponsor the entire crusade." Hallelujah. Huyo ni mzaliwa wa kwanza. Haleluya. Kama unataka kujua kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, matendo yako, tabia zako. Jamani, nataka unisikize mpaka nimalize. Nisikize mpaka nimalize.
Mpaka mimi ninayefundisha ni somo langu. Haleluya. Na ninaomba Mungu anisaidie ninapowafundisha baraka zote za mzaliwa wa kwanza zimiminike kwangu kwanza, alafu na nyinyi namba 2. Oh, haleluya Jesus. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba ili somo liwe na baraka kubwa, lianze. Nirudie, wacha niachie hapo. Lakini naomba mbarikiwe sana. Naomba Bwana awabariki na somo hili kwa jina la Yesu. Huwezi kuwa mzaliwa wa kwanza unaamka saa 2. Wazaliwa wa kwanza hard working, wanafanya bidii, wanasaidia wake wa baba, baba aliacha wake, wewe ndio utawalisha. Elewa hiyo. Baba anaweza kuwa alikuwa na wake wawili watatu, ama ako na mke mmoja. Lazima umtunze mama yako, umtunze, utunze, utunze na. Oh, hallelujah. That is the responsibility of our firstborn. Take care of your mother if she was left by the father. Maybe you died. Hiyo ndio responsibility. That's your responsibility. Now here, wanasema hivi, Myahudi mmoja anaitwa Yehuda Shabini alisema, if you are firstborn, lazima uzaliwe naturally, sio through cesarean. Kama wewe ni firstborn, wanasema pia jambo lingine, anasema must be born while the father is alive. Kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, lazima uzaliwe wakati kipindi baba ako hai. Wangapi walizaliwa wakati baba akiwa hayupo? Hallelujah Jesus. Sijui kama ulizaliwa wakati Yesu, wakati baba hayupo. Hata kama wewe ni mzaliwa wa kwanza, lakini ulizaliwa baba hayuko, you lose your birthright. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huyo ni kulingana na rabii mmoja ama rabai anayeitwa Yehuda Shabini, ndiye anasema maneno hayo. Sasa by the way, ngoja nikwambie kitu hapa. Ngoja nikwambie kitu hapa. Very very important. Siwezi kusema kila kitu, lakini nataka nikwambie kitu muhimu sana. Very important for you. And for me as well. Sikia. Mzaliwa wa kwanza alikuwa ni mzaliwa wa kwanza. If he will be the firstborn, if only he will be worthy for that to enjoy the privileges of the firstborn, if he is worthy. If you are unworthy, you lose it. Unaona jinsi ambavyo Mungu anavyofanya kazi. Kama kweli kwa hakika unastahili, ndio unabaki na birthright. Lakini ukikosa, hii ndio basi ambayo nataka uisikize tena kwa makini sana. Firstborn son of the first wife would be the birthright son, as long as he proved worthy. You can only be a firstborn if you will prove to be worthy. Na nataka kuambia ndugu zangu, na mnisikize vizuri, walevi walioacha Mungu wakaingia ulevi, they lose their firstborns, their rights. If you are a drinker, if you are a smoker, if you do not walk in the paths of righteousness, if you do not obey God's commandments, you lose your birthright. Directly, automatic. Yaani unaikosa tu bila hata kuambiwa. Hakuna bibis. There is no bibis that will make an announcement that you lose it. You lost your birthright. The only good thing ambao Biblia ambao utaipata tu kwa kanisa, utaipata mahali pengine, you can again regain your birthright if you come back to God. Ilikuwa na expect kusema bila ya kushangaa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Yaani usia ya furaha, kwa sababu kwa Mungu unaweza ukaikosa hiyo birthright, Na baadaye ukaweza kuipokea. Now, by the way, let me give you an example kidogo ili muelewe. Examples of unworthy sons in the Bible. Wale ambao walikosa kupata haki ya mzaliwa wa kwanza. Kuna mfano mingi katika Biblia ambayo inatupatia mifano ya watu ambao walipoteza haki ya mzaliwa wa kwanza. Ninakuomba kwa jina la Yesu usiweze kupoteza haki ya mzaliwa wa kwanza. Kuna watu ambao wanacheza sana na wake zao. They marry today, they fukuza. Hiyo ni Kiingereza. They marry today and then they chase away. Yaani wanachezea institution ya Mungu, you lose your birthright. Sema amen. Bwana, mnasema amina ya kushangaza hiyo. Ama mlifukuza? Jamani, haleluya Jesus. Sijui kama una enjoy this topic. Maana this is the topic yako. Kuna watu ambao wanaweza wasienjoy. Lakini usipo enjoy you lose your birthright. Na usikia, nataka usikie vizuri by the way. Isaac and Ishmael, unafahamu Isaac na Ishmael. Their mothers, Isaac's mother was Sarai. And then the Ishmael's mother alikuwa ni Hagar, si ndio? Sasa Abrahamu alikuwa na wake watatu, mnajua. Mke wa kwanza anaitwa Sara, mke wa pili anaitwa Hajiri ama Hagar, watatu anaitwa Ketura. Wake wangapi? Watatu. Lakini wake hawa alikuwa nao katika different times, sio kwa wakati mmoja. Ila alikuwa na Hagar kwa wakati mmoja kwa kule kujaribiwa, lakini baadaye akamwambia Hagar, tembea na mtoto wako Ishmael, maana huyo sio mtoto wa ahadi. Sasa sikia, kati ya Ishmaeli na Isaka, nani alikuwa mzaliwa wa kwanza? Between Ishmael and Isaac, who was the firstborn? Sema vizuri. Ni Ishmaeli ndiye alikuwa mzaliwa wa kwanza, maana alitoka kwenye viuno vya nani? Vya Ibrahimu. Nani alipata haki ya mzaliwa wa kwanza? Jijazie. Jijazie mimi mwenyewe. Mtoto uliyempata nje ya ndoa, huyo hana haki ya kupata mzaliwa wa kwanza. Na by the way, if you didn't know, any child that has been gotten outside the wedlock, huyo mtoto ni laana kwa jamii. Semeni amina. Sijui kama mnanipata kile ninachosema. By the way, mimi ninasimama kwa maneno katika context. I'm within the context of what I'm presenting today. Mtoto aliyepatikana nje ya ndoa, huyo mtoto ni curse kwa familia. Huyo mtoto ni laana kwa kulingana na mikataba ya Mungu. Mtoto Ishmaeli ni laana kwa jamii ya Ibrahimu mpaka leo. Mpaka leo, mpaka leo ninaozungumza. Watu wengine wanafanya haraka haraka kukimbia nje, hawajui matokeo yake. Kaa na mume na mke wako, mpende mke wako kama chokoleti. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mpende mume wako kama peremende. Penda mume wako. Wakati utampoteza mume wako ama mke wako, ndio utasema Mungu wangu, I wish I did what? I wish I did. Ndio utasema mimi I wish ningejua. Kusudi la Mungu, Ibrahimu alitukosea. Tukifika mbinguni, ninaomba mnipe ruhusa niongee na Mungu kwa wale ambao watafika mbinguni. Haleluya. Maana inawezekana sisi sote tutafika, lakini naomba mfike nyote kwa jina la Yesu. Sasa Ibrahimu alikosea, na nafikiri bila kusema maneno mengi.
Namba 2, mnafahamu palikuwa na Isaka alimuoa mke wake anaitwa nani? Rebeka, akawa na twins kama mimi ni twins na ndugu yangu. Sasa huyu Rebeka alipopata watoto twins
Wako ndani ya tumbo ya Rebeka, wana watoto wawili mapacha wako ndani ya tumbo
la mama yake, mama yao. Watoto hawa mmoja akaitwa Esau na wa pili anaitwa,
Wametoka, wamekula chakula moja, tumbo moja, baba moja, lakini Biblia inasema Esau
aliyekuwa mzaliwa wa kwanza,
na kweli alikuwa na haki ya kupata privileges, haki za
mzaliwa wa kwanza, akapoteza haki za mzaliwa wa kwanza. Very classical example of people who lost their birthrights.
Watu wamepoteza haki za mzaliwa wa kwanza. Watu wamekosa haki ya mzaliwa wa kwanza, hata hapa ndani ya kanisa,
kwa sababu walipata vitu vya watu wakabeba, kwa sababu walipatiwa majukumu takatifu wakayakosea, kwa sababu na wameleta lahana ambazo hazikomi na zinaendelea zinaendelea
kujirudia kwenye kisasi na kisasi kingine.
Wale mnafahamu, na ninawaomba Mungu atusaidie kuelewa kile tunachosema.
Esau akapoteza haki ya
mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya vitu vidogo sana, bila hata mnaelewa kile ninachozungumzia. Kwa sababu ya chakula, aliposikia njaa akasema nitaikosaje? Akasema kwa sababu ya chakula, akasema huo uzaliwa wa kwanza utanifaidi na nini? Na mimi niko na njaa. Akala, akauza uzao wake kwa ndugu yake Yakobo. Mahali tulipo sasa hivi tumepoteza haki zetu za uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya fedha.
Watu wanapenda fedha, wanapenda fedha kama chokoleti. Watu wanapenda,
Unajua mimi chakula changu ninapenda, mnajua. Lakini akina Anastasia hawajui, sijui kama nani, Josephine hawajui, Emily, mnajua chakula changu. Kuna mama mmoja alinikaribisha kwake nyumbani, sijui nani kama sina, sitaki kumtaja, lakini Mungu ambariki mahali yupo. Mimi ni mpenzi wa samaki iliyotiwa nazi. Hallelujah Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ukaiweke na kachumbari wa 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 wa. Bwana Yesu asifiwe.
Alafu ukaiweke na pilipili kwa mbali.
Wa. Yaani mlo huo watoto. Nataka nikuambie kuna watu wanapenda fedha. Nataka nikutangazie leo kwa jina la Yesu, wanaopenda fedha wataingia kwa Illuminati. Hiyo ndio habari mbaya. Bad news for you.
Those who do not love their God, those who love money than anything else
than their God, they will easily be taken away by the devil. Nataka uelewe vizuri. Wengi tumepoteza haki ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu ya tamaa zetu.
Tamaa, tamaa za wanawake.
Jamani, nisiseme sana, lakini mambo mengine jichasie. Esau proved to be unworthy because of number one.
Very key. Vijana mko hapa, sikia hiyo. Very, very key. Vijana wako hapa ambao wanatuambia, there are young people here who say, for me, I can go out there, nikamchukue mtu, I can marry anybody, so that I can bring her to church to church.
or bring him
By doing that, I shall have done something for my Lord.
Kwa sababu nimeokoa mtu nikamleta kanisani, ushinde kwa jina la Yesu.
Wewe usishike hiyo. Mnanielewa kile ninachosema? Lakini
Watu wengine anaenda pale nje, alafu anachukua hata mwili anamleta, anasema ni ana mtu ambaye hata si muumini.
Nataka uelewe neno hili. Kitabu cha Mwanzo 26 fungu lake la 34. This one we must read. This one we must read. Genesis chapter 26 verse 34 and 35. Msomaji. Thank you. You are a very good reader.
Inasema hivi: Esau alipokuwa mwenye miaka 40 akamwoa Judith binti Beeri Muhiti.
Yes.
Akamuoa Judith binti Beeri Muhiti
Beeri na Basemathi binti Eloni Muhiti. Roho zao Isaka na Rebeka zikajaa uchungu kwa ajili yao.
Oh, bad news for you. Bad news for you vijana ambao mnaoa nje ya kanisa.
Bad news for you. Wale mnaelewa kile Biblia imesema kwenye fungu la 35, baada ya kumwoa Judith ambaye ni mtu wa mataifa.
Oh, nataka nikuambie leo vizuri vijana ambayo mnakuja kutulecture hapa. Anakuja na lecture mpaka pastor anayeoanisha ndoa.
Nasema, "Pastor, I did my best. I did my best, pastor. Nakwambia huyu mtu alikuwa mgumu, lakini nikamsomea maverses. I did verses for this lady. Until this lady I overcame her. And now she is coming to church."
Oh, wewe hujui. Yaani kuna watu wengine hawajui kuwa hawajui. Kuna watu hawajui kama hawajui.
Nisikize ndugu yangu mpendwa, nisikize vijana, kama uko hapa na wale vijana mko nje mnaniangalia kutoka kwa madirisha,
I wish mngekuwa hapa ndani ili msikie vizuri.
Unaenda unatuletea mtu alafu unaanza kutusomea maverses. Nataka uelewe hivi, alichokitenda huyu kilimhuzunisha baba yake Isaka na hata nani tena, mpaka Rebeka mama yake, kilimkosesha amani, akashindwa la kufanya, lakini akasema, "My wife, my choice."
Ndio Esau alisema. Akasema kama ni your choice nitafanyaje? Aka spread his hands towards heaven. Akasema, so what can I do? Ukiona baba yako ame spread his hands this way, amesema nimeshindwa la kufanya, that's not a blessing. And that's why I always say, I tell my members, the congregation, I tell them that the first thing if you want to receive blessings, mzazi wako number one. Number one, of course, it is God. Number two is your parents.
Wale mliokosea wazazi wenu waanze kuwatumia M-Pesa leo. M-Pesa moja itabadilisha kila kitu.
Haleluya. Ninyi hamjui, lakini naomba mjue. Akina mama, kuna akina mama hapa
tangu waolewe kwa boma ya mzee wake hawakuingiliana na mama wa boma hilo,
ila waliingiliana na baba. Kama nasema kweli, sema amen. Is that true, Metusela? Kuna watu walipoolewa kwa familia wakakosana na mama wa hiyo boma.
By the way, firstborns wote ni wa kuleta amani. Kama wewe mama ni firstborn kweli wa mbinguni, leta amani kwa boma yako. Beta unganisha wazazi, ndugu wa mke wako na kina dada wako walio boma, hata kama ni wabaya, waambie kwa sababu Yesu alikufa msalabani, nitawapenda hata kama hamunipendi.
Huyu anayeitwa Esau alipoteza haki ya mzaliwa wa kwanza, akawa adui wa nyumba ya Israeli. Did you know? Waisraeli wakitoka Misri wakija
wakatuma ujumbe kwa ndugu yao anaitwa Edomu, akasema, "Jamani Edomu, you are our brother, you are our brother." Huyu Yakobo.
Wazao wa Yakobo na nyinyi ni uzao wa Esau, tupe nafasi tupite kwa boma lenu. Wakasema never, huyo sio baba. Kitambo alipopoteza haki ya mzaliwa wa kwanza, hakuna siku alibadilika, akaingia kwenye familia ya wa Amorites. When you start smoking, when you start going away from God's will, unaenda in the territory of the enemy na unaanza kuwapiga hata mandugu zako. Ukiona wewe pia unachangia kukosesha amani kwa familia, wewe anza kutangaza, mimi ni familia ya Esau niliyopoteza haki ya mzaliwa wa kwanza, mimi ni anza kujitangaza. Haleluya, watu wa Mungu. Mengine jijazie. Waibrania 12 fungu la 16 na 17, Esau sold the birthright for a meal, and holy Esau didn't get it back, though he wanted it by shedding tears. Esau lost his birthright while in the belly of his mother, has predicted in Genesis chapter 25 verse 23, two nations in thy womb, and the one people shall be stronger than the other. You see, and the elder shall serve the younger. By the way, nataka uelewe hili, mtu wa Mungu. Mungu ana uwezo wa kuona, unaona anapokuangalia hata kabla hujazaliwa, anakuona mpaka mwisho wako. Kwa hivyo tabia ya Esau ilionekana mpaka akiwa wapi? Akiwa kwa tumbo ya mama yake. Wale ambao mnafuatilia habari ya Esau na Yakobo, nani alishika mwingine mguu? Nani alishika mwingine mguu? Mnajua? Na kina mama, kwa nini Yakobo anashika Esau mguu? Anataka kutoka, alikuwa hataki atoke. Eh? Si alikuwa anataka kumnyang'anya birthright right from the womb. Eh? Anamwambia wewe, hata kama umetoka, unataka kutoka, hiyo nafasi ya kutoka ni yangu. Na huyu mtoto si alikuwa mang'aa sana? Eh? Yaani at his age mdogo anashika mkubwa. Biblia inasema Mungu alikuwa ameona makabila mawili. Mkubwa atamtumikia mdogo.
Mimi sitaki kwa jina la Yesu niende kutumikia watoto wangu wa ndugu zangu wadogo, hiyo nimekataa kwa jina la Yesu.
Niende kutumikia watoto wadogo na mimi ni pastor. Ni wakati nani angependa atumikie wa ndugu zake wadogo? Sio hivyo, hiyo si mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni kuwa aliye mkubwa abaki na mamlaka yake ya ukubwa. Bwana Yesu asifiwe. Na that is the procedure, the protocol ya Mungu. By the way, sitaki kusema sana maneno mengi. Utaona maisha ya Joseph na Reuben. Utaona kuna picha nyingi hapo ambazo zinaonyesha wazaliwa wa kwanza waliopoteza uzaliwa wao wa kwanza, na baada ya kuzaliwa ya kupoteza haki ya uzaliwa wa kwanza, wadogo ndio walichukua nafasi hiyo. Kwa mfano, unajua kuna Reuben ambaye alikuwa ndiye mzaliwa wa kwanza kwa Yakobo, lakini alipoteza haki ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu gani? Ni nini alifanya? Wale mnajua ni nini Reuben? What did Reuben do that made Reuben to lose the privileges, the right of the firstborn? Ni nini alikosa ili akapoteza ile birthright? Reuben alienda to the extremes. Alilala na mke wa baba yake anaitwa nani? Bilha. Yaani kosa kubwa sana. Na mengine sitaki kusema kwa sababu ya muda. Sitaki kusema mambo mengine kwa sababu ya muda wetu. Mimi nataka kuweka conclusion for you. Nataka kuweka conclusion, watu wa Mungu. Unaweza ukapoteza haki ya mzaliwa wa kwanza kwa sababu hujali mambo ya Mungu. Kuna watu walioko hapa hawajali mchungaji, hawajali wazee wa kanisa, hawajali kanisa. Kuna watu na inawezekana wanaweza kuwa hata hapa wasiojali watu wa Mungu. By the way, watu walio ndani ya kanisa kuwa namba moja katika kuleta amani Watu wa Mungu, hata kwa boma zenu kule nyumbani, kuwa mtu wa kuleta amani. Wewe mzaliwa wa kwanza unaleta amani. Mtu mzaliwa wa kwanza anakaribisha wageni kama Ibrahimu alivyokaribisha wageni. Mzaliwa wa kwanza anapenda kazi ya Mungu na wanashirikiana na hata na viongozi wa kanisa. Jana nilikuwa katika pale, kulikuwa na makambi ya watoto pale England. Nikaambia watoto jinsi ambavyo kabila la wa Gibeonites, kabila la wa Gibeonites wakajiidentify na Israeli. Gibeonites wakajiidentify na Israeli, yani Gibeonites wakajiidentify na watu wa Mungu. Ni nini watu wa Mungu walifanya? Walienda wakapiga makabila matano makubwa kama wa Amorites
Na wengine na wengine na wengine,
watu wa mfalme wa Yerusalemu na wengine na wengine. Wakati Yoshua alipoenda, Yoshua alimwambia Mungu, simamisha jua, simamisha jua,
Mungu, ili kwamba hawa maadui wapigwe mpaka waishe. Na Mungu naye akawanyeshea na mvua ya mawe iliwaua wengi sana. Identify yourself with the people of God. Hallelujah.
Ji-identify na watu ambao biashara zao hata si biashara ingine,
ni kumtangaza Yesu. Shirikiana pamoja na wao
na Mungu atakubariki sana. Wazaliwa wa kwanza wanasapoti kazi ya Bwana na
kazi ya Bwana itasonga mbele. Bwana atubariki sana. Bwana atubariki sana kwa jina la Yesu.
Watoto, Bwana awabariki sana
watoto kwa jina la Yesu. Sema amen watoto. Bwana habariki kila mmoja na kila mmoja aliyeomba hitaji lake lifike kwa Mungu. Kwa jina la Yesu hitaji lako limefika.
Kwa mapenzi ya Mungu hitaji lao ulilolilia Bwana amelisikia.
Tutasimama kwa ajili ya wimbo wetu mtamu namba 126. Namba 126.